Unajua huwezi kuamini, na iko ukurasa wa 3 by the way, gazeti la Mwananchi.
Backup plan
Generator sasa ikawashwa. Mambo safi. Baada ya muda mfupi
ilizidiwa.
zidiwa wapi?
Bwana.
Yaani samani, kwa hiyo Profesa Janabi kuondoka kidogo tu. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu.
Hebu tujaribu kuwafikiria wale ambao walikuwa
Malizia wewe.
Udhaifu.
kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, dhaifu.
Unaona ameondoka kidogo tu, tayari changamoto. Ngoja story inasema hivi. Zaidi ya wagonjwa 200 wanaohitaji huduma ya kuchuja damu aka dialysis na watoto wanaopokea huduma katika hospitali ya taifa Muhimbili jana walipitia wakati mgumu sana baada ya jengo wanalolitumia kupata huduma hizo kukosa umeme kwa saa 18.
Ya, kwa sababu kuna wale watoto ambao wako kule kwenye kitengo cha wanatumia nani incubators.
Thank you very much.
Wengine wanatumia life
Wadogo,
Kuna watu wa ICU walihamishwa.
support machine.
Alafu imagine iko giza alafu uko ICU na mtu anakuhudumia hakuoni. Yani I don't see you.
Hapa ndo nasema malaika.
I see you now I don't see you. Ikibidi wahamishwe, unaona? Changamoto sana. Usiku saa 3 ulikatika umeme kabla kuwashwa generator ambalo nalo liliharibika baada ya muda mfupi. Sasa tujiulize. Generator eneo kama hilo. Kwanza we
eneo nyeti.
Mimi naomba niongee jambo moja.
Hao alikuwa alifanyiwa maintenance.
Kuna maeneo kama Ikulu, Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mimi kama mwananchi wa kawaida, jeshi ambaye nina haki ya kutoa maoni, ninaomba uchunguzi ufanyike kuhusu hili.
jeshi
Tusiseme kwamba ni TANESCO peke yake. Naomba uchunguzi upite ufanyike. Kama mwananchi wa kawaida, kama mwananchi mwenye haki ya kutoa maoni. Saa 18.
Unahisi kuna mkono wa mtu?
Sio nahisi kuna mkono wa mtu. Sasa hivi acha nikwambie kitu kimoja. Taifa lina Sio uhakika, vitu vipo viko wazi.
Uwe na uhakika.
Maadui wananyemelea ni wengi. Hatujui kapiga wapi. Ndio maana nasema uchunguzi ufanyike. Umeona eh? Kama mwananchi wa kawaida, saa 18 ni kipindi kirefu sana. Mimi ndo kwa mara ya kwanza tangu kujitambua kwangu nasikia umeme umekatika Muhimbili kwa muda huo.
saa 3 usiku and then kesho yake karudi jioni saa 10.
Sijawahi kusikia mimi kitendo cha namna hii tangu nianze kujitambua, tangu niwe mtu mzima katika dunia hii. Muhimbili Hospital.
Zamani ilikuwa ni kawaida. Umeme unajua nao tumepata juzi juzi, tusijivunie sana.
Umeme wa kueleweka.
Wa uhakika.
Lakini tuongee kiuhalisia. Babra kidogo umetangulia katika mambo mengi, au Tai Evans mwenyewe. Mara yako ya mwisho kusikia umeme umekatika hospitali ya Muhimbili kwa urefu huu ilikuwa ni lini?
Mimi sijafuatilia.
Haijatokea, hakuna.
Wewe.